Naam, karibu kwenye mwendelezo wa vipindi hivi maalum vya maonesho ya kitaifa ya kilimo Nanenane Nzuguni Dodoma. Tupo bado katika banda hili la Wizara ya Fedha. Zipo taasisi mbalimbali na mashirika na kampuni ambazo tunawatembelea kuona kile ambacho wamekileta katika maonesho haya ya mwaka huu. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia sasa. Tutakuwa na idara tatu hivi kwa siku hii ya tano. Idara ya budget tutaangalia wao wanafanya nini, lakini pia ukiacha idara ya budget nifuatilie, tutakuwa na idara ya management ya mifumo ya kifedha. Pia hapa tutapata namna gani mifumo inafanya kazi hapa. Lakini sambamba na hayo idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha. Hii yote katika ule mchakato wa ukuaji wa maendeleo ya sekta ya fedha nchini. Naam, idara ya budget ni mwenyeji wangu ni Boniface Kilindimo, huyu ni mchumi. Uchumi na wakulima na Nane Nane, mmejiandaje kuwapa salamu njema wakulima?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama idara ya usimamizi wa bajeti ya serikali tunakuja kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na bajeti, lakini kwa maonyesho haya ambayo ni ya Nane Nane sasa tunataka ambayo ni ya wakulima, tunataka kuwaeleza wakulima fursa zilizopo kupitia kilimo, kupitia bajeti zetu, kwa maana kwamba sisi kama Wizara ya Fedha tumetenga fedha ya kutosha kwenye Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kuweza kusaidia kutekeleza vitu mbalimbali ikiwemo miundombinu ya umwagiliaji, teknolojia, na ndio maana unakuta hapa kuna fursa ya matrekta, kuna fursa ya teknolojia mbalimbali zinazohusiana na kilimo, lakini pia pembejeo zingine ikiwemo mbolea, madawa na vitu vingine. Kwa hiyo tunakuja kueleza wakulima fursa zilizopo kupitia mikakati mbalimbali inayotekelezwa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, lakini wao hawezi kutekeleza bila kuwa na bajeti ya kutosha. Kwa hiyo kwa mwaka huu bajeti yao karibia bilioni 900 inaenda kwenye sehemu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kilimo chetu kinakuwa. Asante mtangazaji.
Naona ukiangalia ile dira ya maendeleo, kilimo cha umwagiliaji ndio kinapewa chepuo kikubwa hasa.
Kabisa kabisa.
Wakulima wanashiriki vipi?
Wakulima wanashiriki katika nyanja mbalimbali kwa sababu kupitia zile miundombinu ya kilimo ya umwagiliaji, ile miundombinu inaweza kuwa inajengwa na serikali au na watu binafsi, ambapo sasa ile inayojengwa na serikali watu inajengwa kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo watu kupitia ile miundombinu wanapata fursa ya kupata maji ambayo inawezesha kumwagilia mashamba yao, mazao yao yanakuwa bora zaidi, wanapata mavuno ya kutosha, mwisho wa siku uchumi unakwenda juu.
Na mwitikio ukoje wanaokuja hapa sasa, mnajifunza nini? Mahitaji yao, vipaumbele vyao, mnadhani ni nini hasa ili kuhakikisha kwamba kweli tunafikia uchumi imara?
Mwitikio ni mkubwa na watu wanataka kujifunza mambo mengi. Kama nilivyosema awali, wanataka kujua wao kama wakulima. Unajua wakati mwingine sio wakati wote waweza kupata kujua serikali inafanya nini kwa ajili yao. Kwa hiyo kupitia fursa kama hizi wanajua kabisa serikali ina mikakati gani juu yao. Unajua anapokaa tu kule anaweza kukuta kwamba yeye akakosa fursa ya kukutana na viongozi, kuambiwa kwamba serikali yao inataka kuwafanyia nini. Kwa hiyo kupitia forum kama hizi wanajua kiuwazi kwamba vipaumbele vipoje kwenye sekta ya kilimo.
Na neno lako la mwisho sasa kwa ajili ya maonesho ya Nane Nane.
Neno langu la mwisho, na wasii wakulima na wananchi wengine wote kwa ujumla wajitokeze kwa wingi. Humu watapata elimu mbalimbali, sio kwetu tu Wizara ya Fedha, bali taasisi zote zilizokuja kutoa elimu na maonyesho kupitia maonyesho ya Nane Nane watapata elimu kubwa, hawataondoka bila kitu, lazima watakuwa na kitu cha kuondoka nacho.
Na jukumu kubwa kabisa la idara hii, jukumu mama.
Jukumu mama la idara ya bajeti ni kuhakikisha inasimamia maandalizi na utekelezaji wa bajeti ya nchi kwa ujumla wake. Kwa sasa bajeti kama nilivyosema ni swala jumuishi, lakini hii idara yetu ina jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba ile bajeti inakuwa jumuishi, lakini inaleta maendeleo kwa wananchi, kwa sababu bajeti kwa ajili ya wananchi.
Yeah. Boniface Kilindimo huyu ni mchumi. Kwa wewe mwananchi, fika basi katika banda la Wizara ya Fedha, tembelea idara hii na zipo idara nyingine mbalimbali. Kama nilivyoeleza, tutakuwa tukitembelea idara kadhaa kwa leo siku ya tano. Kwa hiyo mwenyeji wetu kwenye idara hii ya uendelezaji wa sekta ya fedha ni Mere Mihigo, yeye ni afisa usimamizi wa fedha mwandamizi idara hii. Kwanza hongera kwa kuja Nane Nane, Madam Mary.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tumefika hapa tumekuta tunatoa elimu kwa kijana wa Kitanzania. Alikuwa anauliza nini, vipaumbele vyake nini, wewe umemweleza nini hasa?
Huyu kijana kitu cha kwanza alikuwa ana shida ya kutaka kujua juu ya usimamizi wa pesa binafsi, kwa sababu alikuwa anahoja kwamba anapopata pesa huwa inaisha bila kutarajia hiyo pesa ameifanyia kwenye majukumu yake. Kwa hiyo tulikuwa tunampa ushauri, kwa sababu sisi hapa kwenye meza yetu tuna mpango, tunatekeleza mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha, na mojawapo ya majukumu yetu ni kutoa elimu ya fedha kwa umma. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu ya fedha Toka kwenye vipengele mbalimbali kuhusu kuweka akiba, usimamizi wa pesa binafsi, uwekezaji, mikopo, bima, bima za amana pamoja na masuala mengi yanayohusu sekta ya fedha.
Yeah.
Sasa huyu kijana alifika hapa, alitaka kujua fursa zilizopo pia kwenye sekta ya fedha, ndio tulikuwa tunamuelezea.
Kuna fursa gani umemwambiaje pengine?
Fursa ni nyingi, kwa mfano wakulima, kipindi cha wakulima unakuta hapa kwenye Nane Nane wakulima wengi hawajui fursa zilizopo kwenye sekta ya fedha.
Yeah, mfano 88.
Unakuta hawajui matumizi ya benki, hawajui matumizi ya bima. Watu wengi wana pesa lakini hawajui waziweke wapi. Unakuta pesa zinaishia tu bila mikononi, bila kujua.
Mikononi, kupotea.
Labda unaweza ukakuta amepata pesa, labda awekeza aweze kuzalisha zaidi. Sasa wakifika hapa kwenye meza yetu ya financial sector, ni moja wapo wa majukumu yetu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Maendaenda kutoka Wizara ya Fedha, niko idara ya usimamizi wa mifumo ya fedha. Tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima, wavuvi pamoja na mifugo. Lengo kubwa kwenye maonyesho haya tunatoa uelewa zaidi kuhusiana na mifumo ambayo wizara kama Wizara ya Fedha imewaletea wananchi kwa ajili ya kuwarahisishia kufanya malipo ya serikali. Wizara ya Fedha tuna mfumo unaitwa GPG, tuna mfumo ambao unaitwa MUSE, tuna mfumo ambao unaitwa Salary Slip Portal. Hii ni mifumo ambayo inawagusa moja kwa moja wananchi katika kupata huduma tofauti tofauti. Tukija kwenye mfumo, tukianza na mfumo wa GPG, huu ni mfumo ambao ulianza mwaka 2017 na lengo kubwa au moja ya malengo ilikuwa ni kudhibiti mapato ya serikali, kwa sababu kabla mfumo wa GPG serikali ilikuwa inapoteza mapato mengi sana kwenye eneo la ukusanyaji. Kwa mfumo wa GPG ukaja kudhibiti kwa kuleta utaratibu sasa wa mwananchi kulipia kwa kutumia control number. Hii control number sasa ndio imedhibiti malipo yote ya serikali. Kwa mwananchi akifika kwenye taasisi yoyote ile ambayo anahitaji kulipia huduma anayohitaji, atapewa namba maalum, control number. Hii ndo ataitumia sasa kufanya malipo. GPG pia ikamrahisishia mwananchi namna ya kulipia. Tukaja na application ya GPG. Hii application ukienda kwenye Play Store au ukienda kwenye App Store, ukiandika tu GPG utaipata pale application na itakusaidia sasa kufanya malipo yako, kwa sababu hii application imeunganishwa pia na mitandao ya simu. Pia kupitia hiyo application ukishafanya malipo kwenye hiyo application unaweza pia kuhakiki na kupata risiti yako ya kielektronikali kwenye hiyo application. Kwa hiyo inakusaidia vitu vingi sana. Unaweza ukaenda sehemu, sasa hivi kuna watu wanakuwa wanadai kwamba bwana, mfumo wa GPG kuna watu wanaweza wakavamia wakatengeneza hapa control number ambazo zinakuwa sio halisi. Sawa. Kwa kupitia application ya GPG inaweza ikakusaidia sasa kuverify au kuhakiki kujua control number ni sahihi ya serikali au sio control number sahihi. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wote wahakikishe wana download application na wanaweza kuitumia kikamilifu. Kwa mfumo wa GPG umekusanya au umeisaidia serikali kwa kiwango kikubwa katika kudhibiti mapato, vile vile na kodi ile ambayo mwananchi analipa kwenye taasisi ya TRA. Pia tuna mfumo wa MUSE. Huu ni mfumo wa ulipaji serikalini. Ni mfumo ambao ulikuja baada ya GPG. GPG ilikuja kudhibiti na mapato yote. Sasa serikali ikasema kama tumeweza kudhibiti mapato itakuwa ni kazi bure kama tutashindwa kudhibiti matumizi. Ndio tukaja sasa na mfumo wa MUSE. Kwa mfumo wa MUSE wenyewe unatumiwa na taasisi zote za serikali inapokuja kwenye eneo la kuonyesha matumizi. Kile walichokusanya kwa GPG wanakitumiaje kutokana na bajeti zao na mwaka husika wa fedha. Kwa kule kila kitu kinaonekana. Kwa hata akija labda ni mkaguzi mkuu, labda CAG anataka kukagua matumizi, maanake hiyo sasa atadili na mfumo wa MUSE. Kila kitu kule kinaonekana. Kwa ukiacha pia mfumo wa MUSE, tuna mfumo pia wa Salary Slip Portal. Huu ni mfumo mahususi kwa ajili ya watumishi wa umma. Watumishi wa umma mwisho wa siku wakishalipwa mishahara yao, wakiwa wanataka sasa wapate taarifa za ule mshahara, makato ilikuwaje na kila kitu, kodi ilivyokatwa, kila kitu wanapata kwenye hiyo kwenye hati ya mshahara.
Basi mtazamaji, hiyo ndio picha baada ya kutembelea idara hizi tatu kwa siku ya tano leo hii, baada ya maonesho haya kuzinduliwa ya kitaifa ya kilimo Nane Nane hapa Nzuguni, Dodoma. Tumekuwa katika idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha, lakini pia management ya mifumo ya kifedha. Muda mfupi uliopita alikuwa akizungumza na wewe Emmanuel Maendaenda, afisa TEHAMA, lakini pia awali pale tulitoka katika idara ya budget.
Kikubwa ni wewe mwananchi wa Dodoma, mkazi wa nyanda za mikoa ya kati hapa, kuweza kufika katika maonesho haya kuweza kupata elimu na taarifa mbalimbali. Mimi ni Godfrey Kusolo, Ndalini Media, popote tunakufikia.